Kwa jina naitwa Gideon Mlambuguni. Bwana, upande wa uchaguzi kiujumla, kila raia ana haki ya kupiga kura, ni wajibu wetu. Lakini kuchagua kiongozi bora kisheria itakiwa tuangalie sera ya mtu. Lakini ambao wanatuharibia katika kuchagua kiongozi bora ni upande wa vyama vya siasa. Kuharibu kwao ndani ya kura za maoni za chama, wagu uchaguzi wao pale wanavyochagua watu, wanachagua wengi wao kwa pochi, hawachagui watu kwa uweledi. Mradi pochi imepita, watu wamepiga kura, wamechagua mtu, tayari mtu kapita. Huyo tayari anaanza kumradi kwenye chama chao kwamba huyu ndio anafaa. Lakini ndani ya jamii kwa yule mtu, wengi wao waga hawana imani naye. Wanachosababisha kuchagua, wanachagua mtu kwa ajili ya chama, hawatachagua tena kwa ajili ya mtu mwenye imani. Anaweza kapitishwa chama cha CCM, mtu anafaa, afai labda anapitishwa mtu wa Chadema, mtu anafaa, lakini kwa kuangalia chama waangalie mtu kwamba huyu ndio atatufaa, watachagua kwa chama. Wanaotuharibia uchaguzi ni wale wanaochagua watu kwenye kura za maoni ya vyama vyao.
Bana, umesikia fact hizo eh? Nilikwambia hatari huku Mwembe Simba bana, sio Mwembe Yanga tena. Mdau anakwambia nisikilize. Msikilize tena kwa makini alichosema. Vyama viangalie watu wanaowachagua kule kwenye kura zao za maoni. Wakati mwingine wanaweza kumchukua mtu ambaye kwenye jamii hatakiwi, ila wao wanaweza kwa wamempendekeza, lakini jamii hawamtaki. Mdau unasemaje kwenye hili? Kuna namna mdau kaleta changamoto hapa.
Sawa sawa.
Hii hapo mic pale, tuangalie.
Kwa mimi namunga mkono ya sababu kwenye siasa yako mambo mengi sana.
Namunga mkono.
Kama uchaguzi uliopita 2010 2020, wengi sana hakupita, kataua mtu mwingine, watu wanamhitaji wananchi, serikali haikumweka, wale watu wao. Ndio maana nchi inazidi kudorora kwenye vita serikali ya mtaa mpaka wabunge. Mbunge kama mbunge Temeke.
Wewe usimtaje mtu.
Unaona? Kama mfano sasa.
Mfano sawa kutokea.
Sasa ana kazi yote tangu ilivyoteuliwa.
Yeye
Ana kazi yote.
ana kazi wakati maendeleo tunayaona.
Sio yeye, ni serikali, sio yeye. Yeye kashindwa.
Kwa kuna tofauti. Kwa unataka kuniambia kuna tofauti kati ya maendeleo ya mbunge na ya serikali?
Ya.
Sasa mbunge si ndo kaenda kuwasilisha kero?
Tunayaona, sisi tunayaona, akila huko yuko bungeni hazungumzi chochote.
Sasa tukubaliane, maendeleo yapo hamna?
Ndio maana kwamba maendeleo, ukiwa na uongozi bora maendeleo yapo. Lakini kama huna uongozi bora hauwezi kupata maendeleo, sababu watu wengi sana wanawahitaji. Wao wanakaa watu wenyewe, watu wanawachagua wao. Kwa nchi, yani serikali ya mtaa, diwani hawezi kuendelea na mbunge hawezi kuendelea.
Kwa hiyo wewe unaamini mbunge kwanza azungumze bungeni ndio mtaona sasa?
Nyie akija kwa wananchi mtaani, sisi ndio tunapiga kura, ndio tunaweka madarakani. Achukue maoni ya wananchi bungeni, apeleke, anaacha, anafuata kama utaka yeye.
Kwa hiyo mbunge inabidi aanze kuketi na wananchi kwanza. Alafu
Achukue maoni, asikize maoni, afu anaandika, afu aenda bungeni, akipata nafasi anazungumza bungeni aliyotumwa na wananchi.
sawa, naona jambo hili limeinua wadau. Mdau nao ulikuwa unataka kusema kitu kabla sija conclude hapa.
Tunaunga mkono hoja ya mjumbe mmoja aliyosema kwamba vyama vya siasa viteue watu makini wanaokubalika kwa wananchi. Isiyo kwamba mtu akubalike kwa wananchi alafu ndio mkamleta pale, inakuwa ni kazi ngumu zaidi kwa wadau kumuuza kwa wananchi. Kwa hiyo mimi naungana naye moja kwa moja kwamba kama vipi katika kura za maoni watafute mtu ambaye tayari wananchi wanamtaka mtu wao, itakuwa ni kazi rahisi zaidi kwenda kutekeleza yale mambo ambayo yanayotakiwa yale. Na vile vile nikirudi katika swala la mbunge, mbunge yeye kazi yake anasukuma hizi hoja, yani serikali ndio inatekeleza majukumu. Mbunge yeye ni kwenda kukumbushia tu vitu fulani ambavyo vinavyotakiwa. Na hili swala hili tunasema kwamba yani wananchi wenyewe naona kama tuko nyuma sana katika kwenda kujadili haya masuala yao kwa mbunge, umeelewa? Inatakiwa kwanza wananchi tuziangalie hizi kero, baada ya hizi kero tuzifikishe katika serikali za mitaa. Serikali za mitaa inaenda kwa madiwani, kwa madiwani ndio and then baada yake ndio anakwenda kwa mbunge, ndio unafanyika mkutano wa mbunge, inajulikana kama kuna kitu gani ambacho sisi tunakihitaji ambacho hakijafanyika. Kwa hilo swala ndio liko hivyo kwamba tunaomba nani vyama vya siasa walete watu ambaye wanayekubalika katika jamii, wasilete watu ambaye wanaowataka wenyewe, inakuwa ni kazi, inakuwa ni shida.
Bwana.
Amekaa vizuri. Kaka unataka kuweka neno hapo? Ah, sawa. Ndugu zangu kule.
Bwana, hapa mimi nakuja kukazia tena juu ya huu uchaguzi, tume ya uchaguzi. Na tume ya uchaguzi iwe makini sana, sababu ninavyofahamu mimi kuna viongozi zaidi ya wabunge wengine hawajafika hata kwenye majimbo yao tangu waombe kula na tangu wapewe kula. Hawajafika kwenye majimbo yao. Saa hizi wanarudi kwa awamu ya pili kwenda kuomba kula, ambapo kwenye majimbo yao hawajafika. Na ndani ya majimbo yao kila jimbo na kila kijiji kiliomba ilani ya kwamba sisi tuna shida pengine ya umeme, tuna shida ya barabara, tuna shida matatizo mengi ambayo ndio kikomo. Huo ndio ukoma wa mwananchi yani. Yaani ukomo na ukoma wa mwananchi ndio matatizo yaloko vijijini, ndio matatizo yaloko katika nchi hii. Unapofika kule unaomba kula, nitafanya hivi, nitafanya hivi, wakati ndani ya miaka 5 wewe hujaripoti kwenda kutoa majibu, inakuwa ni tatizo kwa mwananchi. Hawezi kukuamini kwa tena, sababu nchi na wasomi wengi na nchi na watendaji wengi. Na hata hivyo mle bungeni kwa we mwananchi, uwe mwananchi wa Mara, uwe mwananchi wa Iringa, uwe mwananchi wa Mtwara, chagua viongozi. Saizi nchi na wasomi ina viongozi kuanzia miaka 25, miaka 22, wapo vijijini wana degree. Au tuwawezeshe tu waende nao bungeni wakajifunze jambo. Sio kuna mweka kiongozi ana miaka 70, ana miaka 80, ashajenga nchi, anafanya nini bungeni? Nchi na wasomi wengi na nchi tuajiri vijana ndio wanaweza kuijenga. Umri tuajiri vijana ndio wana uwezo wa kuleta changamoto za nchi hii na ndio watakuwa na uchungu wa nchi hii. Hawa wazee wenye miaka 50 na miaka 70, miaka 60, hebu tujaribu tuwatoe wapumzike, waweze wasijenge nchi. Hawa wajengi nchi, wanalishi nchi.
Sawa. Bwana, ni maoni ya wadau, na kubwa zaidi maoni ya wadau ni kuhusiana na swala zima la chaguzi za serikali za mitaa, na umesikia wakiomba vyama vya siasa, naomba ieleweke hivyo kwamba wawaletee watu ambao ni sahihi kwa upande wao, ili mradi basi kule kwa jamii wao wanakubalika, lakini pia na wachapakazi. Mdau, unataka kuongezea kitu kwa kuhitimishia hili?
Nitaka kuongezea kitu kimoja. Ni kwamba unajua swali lingine la siasa unatakiwa ufuatilie vizuri. Kutokana na nini? Unaweza ukawa na mbunge au diwani anaenda kwenye vikao kila kitu anaomba hoja. Lakini maendeleo bwana, tuwekeane wazi tu. Maendeleo serikali kipanga kwamba hapa maendeleo yatakuja mwaka fulani, ni mwaka fulani. Diwani anaweza kapiga kelele muda wote, bwana nahitaji, watu watamlaumu, watafanyeje, lakini kama muda mwaka wake, kama mwaka wake bado hakuja pale maendeleo, inakuwa ni ngumu. Pale serikali inapopanga kwamba saa hizi itakuwa labda mfano Temeke Sandali, kesho mwaka mwingine itakuwa Mbagala, mwaka unaofuata itakuwa sehemu fulani, utapiga tu kelele, lakini mpaka serikali iamue kwamba hapa maendeleo itakuja mwaka fulani ni mwaka fulani, ila diwani, mbunge wote ambao wako kwenye siasa watakuwa wanalaumiwa hivyo hivyo na wananchi kutoleta maendeleo kutokana na nini? Ratiba yao ilikuwa bado haijakamilika.
Safi. Bwana, huu ufafanuzi umewekwa sawa na umesikia kwamba wakati mwingine wananchi wanaweza kuwalaumu sana wabunge, madiwani, si nani. Mimi nimependa sana hapa hapa tunasawazishana kwamba tunaweza tukawalaumu, kumbe wenye mamlaka wamesema bwana, huu mradi utapita muda fulani, lakini si kwa ubaya. Umesikia maoni bwana, kama we mbunge namna gani kwamba bwana tupite kwa wananchi, si ndio?